Hello, mambo vipi? Hope uko poa. Ni mara nyingine tena tunakutana katika Global Update kutoka hapa Global. Subscribe channel yetu ili uweze kupata habari kemkem. Na leo niko na story moja ya mrembo anayefahamika kwa jina la Lois Mbaine Tihaino Mwangire, ambaye yeye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mchumba wake anayeenda kwa jina la Alan Mandela kwa kumkatakata mapanga sehemu mbalimbali za mwili mpaka kupelekea kifo chake. Na Lois na mchumba wake Alan wote ni wakazi wa wilaya ya Bushenyi nchini Uganda, ambapo duru za usalama zimearifu kwamba tukio hilo la kinyama lilitokea Februari 12 mwaka huu. Na sababu za mrembo huyo kuchukua hatua hiyo ya kumuua mchumba wake huyo, ambaye pia ni mtangazaji maarufu sana wa vipindi vya michezo hasa mpira wa miguu katika kituo kimoja cha redio kinachoitwa Hunter kilichopo mji wa Rwentuha, Igara, mashariki wa wilaya ya Bushenyi. Na sababu zilizopelekea mpaka msichana huyo Lois kuchukua hatua hiyo ya kumuua mchumba wake ambaye pia ni mtangazaji maarufu sana wa vipindi vya michezo hasa mpira wa miguu katika kituo cha redio cha Hunter kilichopo mjini Rwentuha, Igara, mashariki mwa wilaya ya Bushenyi, kwa mujibu wa polisi ni kwamba alimtuhumu kwa kukosa uaminifu kwenye mapenzi. Yaani kwa inavyoonekana jamaa alikuwa anamcheat mdada. Na msemaji wa jeshi la polisi katika wilaya hiyo Macho Tumusime alisema, na mnukuu, maiti ya mwanaume huyo ilikutwa katika dimbwi la damu ndani ya chumba chake kilichopo katika makazi ya kituo hicho cha redio nchini humo. Na tumemshikilia mtuhumiwa, tulimkuta amejifungia ndani ya chumba hicho na mwili wa marehemu ukiwepo ndani, alisema Tumusime. Lakini pia aidha, meneja wa kituo hicho cha redio aliyekuwa akifanya kazi Bwana Alan Rogers Akandwanaho alisema wawili hao walikuwa wapenzi wa muda mrefu sana, kama miaka miwili na nusu hivi, na lakini baadaye walishachana, lakini kumbe baadaye wakaja kurudiana tena, lakini meneja wake hakufahamu hilo jambo. Na hapa namnukuu na yeye, nilikuwa namuonya kuingiza wanawake ndani ya chumba chake cha maeneo ya kazi, lakini kisa hiki kilitokea usiku, sikufahamu kimetokea vipi, kwa sababu asubuhi tulisikia kelele wakati mwanamke huyo alipokuwa akijaribu kutoroka. Wafanyakazi wangu ndio walomzuia, kisha akajifungia ndani ya chumba hadi tulipoita polisi ndipo wakaja kumkamata, alisema meneja wa kituo cha redio cha Hunter. Lakini pia aidha, vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti kuwa wawili hao waliingia katika mgogoro huo baada ya Lois, ambaye ni mtumishi katika idara ya mapokezi kwenye kituo kingine cha redio kinachofahamika kwa jina la BFM, kuibuka kwamba mpenzi wake huyo alikuwa anatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV. Kwa mujibu wa huyu dada, inavyoonyesha kwamba jamaa alikuwa ni mwathirika na hakumpa taarifa. So baada ya kujua kwamba anatumia vile vidonge vya kufubaza virusi vya ukimwi ARV, ndo msichana akachukua hiyo hatua ya kumuua kwa mujibu wake anavyodai. Lakini pia hata hivyo, kwa mujibu wa uchunguzi wa jeshi la polisi, inaelezwa kuwa baada ya msichana huyo kupelekwa hospitali na kubainika kutokuwa na maambukizi ya ukimwi. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa uchunguzi wa jeshi la polisi, ilielezwa kuwa baada ya msichana huyo kupelekwa hospitalini na kubainika kutokuwa na maambukizi ya VVU, alibadili maelezo sasa na akaeleza kwamba alimuua mpenzi wake huyo kwa sababu alikuwa katika harakati za kumchumbia msichana mwingine tofauti na yeye. Ina maana ni swala la wivu wa kimapenzi. Na inaeleza kwamba kitendo hicho kilimuumiza na hivyo kuamua kumshambulia mchumba wake Alan kwa panga na kisu hadi alipokata roho. I say ni jambo la kusikitisha sana. Lakini mbaya zaidi, kufuatia madai hayo, baba mzazi wa Lois, msichana ambaye anashtakiwa kwa mauaji, Mzee Mbaine Tihaino Mwangire, naye amedaiwa kujinyonga kwa kuacha ujumbe mfupi unaonyesha kushindwa kuvumilia aibu aliyosababisha binti yake ya kushtumiwa kwa kesi ya mauaji. Na kwa mujibu wa ujumbe huo, inaelezwa kwamba kitendo hicho kilijaza huzuni ndani ya moyo wake, ndipo aliamua kuchukua maamuzi hayo magumu ya kujinyonga. Yaani baba alishindwa kustahimili ile kesi ya mwanae na ile aibu ya kuonyesha kwamba amemuua mtu kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo mwenyewe mtuhumiwa Lois anadai. Na hiyo ndio story ambayo tulikuwa nayo leo kwenye Stories za Town kutoka hapa Global TV. Basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu. Bye bye.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket, ikikupatia kila kitu unachokihitaji: Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa.